Mkoa wa Kilimanjaro Amos Makala amewataka wanasiasa kuacha tabia ya kuwadanganya wananchi kwa kuahidi kuwapatia maeneo ambayo tayari yana umiliki wake kisheria. Makala amesema hayo wilayani Siha wakati akizungumza na watendaji wa vijiji, kata na madiwani wa wilaya hiyo na kusema hatua hiyo itasababisha kuendelea kwa migogoro ya ardhi mara kwa mara. Sauda Shimba anaripoti kutoka wilayani Siha.
Shamba la Gararagua lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 3,400 ambalo kisheria linamilikiwa na chama kikuu cha ushirika mkoani Kilimanjaro KNCU liko katika mchakato wa kuuzwa na tayari tenda imeshatangazwa ya zaidi ya shilingi bilioni 11 na hatua za kuuzwa zikiendelea. Lakini baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakilitumia shamba hilo kuwadanganya wananchi kuwapatia maeneo katika shamba hilo. Kufuatia uwepo wa wanasiasa kutumia shamba hilo katika siasa zao, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makala amewataka wanasiasa kuachana na tabia hiyo, kwani imekuwa ikisababisha migogoro ya ardhi ya mara kwa mara.
Mimi naamini katika kuheshimu sheria. Wananchi wanawezekana kwa bahati mbaya au nyingine hawaelewi, waeleweshwe. Baada ya hapo sheria ichukue mkondo wake. Na ni kwa maeneo yote ambayo wakati mchakato huu wa kukusanya migogoro ya ardhi, yapo mapendekezo ambayo tutayapeleka serikalini kuomba ardhi nyingine ambayo iendelezwe irudishiwe wananchi, lakini tukitambua kwamba mwenye haki ni nani, tutafanya. Lakini kitendo cha wananchi kwenda kuingia kwenye sehemu ya mtu, unajua kabisa huyu ni mmiliki, alafu wewe kwa kutumia wanasiasa unataka kujihalalishia eneo, marufuku. Vyombo vya dola vitatimiza wajibu wake kwa kiasi kikubwa.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Siha Dr. Godwin Mollel amesema hapingi kuuzwa kwa shamba hilo, kwani halmashauri ya wilaya kupitia wananchi wake inayo uwezo wa kulinunua shamba hilo.
Tunachosema hatukatai uhalali wa KNCU, lakini nasema maamuzi yafanyike kwa kuzingatia maslahi ya KNCU na umma kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Siha Rashid Kitambulilo amesema halmashauri iliingia katika mchakato wa kununua shamba hilo, lakini ilikwama kutokana na kushindwa masharti ya kumudu muda wa mkopo wa miaka 5 uliotolewa na benki.
Katika zoezi lile la kufanya tathmini ya kuona kwamba tunaweza tukarudisha kwa wakati au hatuwezi kurudisha kwa wakati, ndipo ambapo yalivyokuja majibu kwamba kwa jinsi ya mzunguko wetu, kwa maana ya makusanyo yetu na jinsi ambavyo tutakapokopa zile pesa, kwa sababu tulikuwa na mawazo kwamba tupate bilioni 12, tuliona kwamba ili tuweze kukidhi, kawaida mikopo ile inakuwa ni miaka 5. Kwa mfumo wetu sisi ina maana ingetuchukua miaka 12 kuweza kurudisha lile deni. Kwa hiyo pale sasa, kwa shughuli ambazo za kibenki ambao wanaangalia zile riski kwa deni kukaa kwa miaka 12 au 15 sio kitu rahisi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya Siha Dr. Charles Mlingwa ameuomba uongozi wa mkoa kuwasaidia kutatua migogoro ya ardhi mitatu ambayo imekuwa sugu katika wilaya hiyo, ikiwemo mgogoro wa mipaka kati ya wilaya ya Siha na wilaya ya Longido na wilaya ya Arumeru.
Uwepo wa eneo lijulikanalo kama Manyatta Corridor ambalo kimsingi lilitengwa kwa ajili ya mila za kabila la Kimasai. Eneo hili lilipimwa na likawa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, idara ya mambo ya kale, lakini halijaendelezwa kwa muda mrefu. Limevamiwa na wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Haya ndiyo maeneo makubwa ambayo tunayo wilaya.
Nikiripoti kutoka wilayani Siha, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.